Ndio.
Kutengeneza remix ya kwanza ya Singeli na ikawa kubwa. Mimi nimefanya remix ya kwanza na platform miaka 3 nyuma, anatumika yuko busy. Verse ya kwanza wa msanii wa Bongo Flava kuit.
Achana na
Kwa hiyo ukifanya leo hii verse yako inaiti, mimi naona unaendeleza nilipoishia.
Okay.
Kwa hiyo naona kabisa nilichokianzisha
ulichokianzisha kinafuatwa,
Mm.
kinaendelea vizuri.
yeah.
Watu wazingatia, wa concentrate. Unajua kwa sababu wanaona sijui na nini kwa kulinganishwa. Mimi nilianzisha Singeli melody ambayo hiyo tena inaanzishwa. Zamani Singeli zilikuwa zipo za kuimba ila ilikuwa haina melody. Kuanzia kwenye madanga ya mke wangu kama unafuatilia vizuri.
Yeah.
Kuja huku ndo singeli zote zikafumuka singeli melody kwa sababu mimi nilikuwa nimechapa melody mzee. Chini danga juzi amenikera, nakuja jacha mizigo
Mm.
Wala hela.
wala hela. Sijaimba imba, nimepiga melody mikia nini, ndo singeli zile zikaanzia pale. Mimi ndo msanii wa kwanza wa singeli kuanzisha topic za kuimba kama mwanamke.
Yeah.
Unapomzungumzia D-Voice ndio msanii wa kwanza ambaye mimi kwa naimba danga usitume message leo mume wangu yupo.
Mm.
Nilikuwa naimba kabisa, watu wakaona dogo mwimba mambo ya kike.
Mm.
Mimba maukileo kinakuwa mtamu, juzi nimetoka kutoa tunataka kunila na unilishi.
Na unilishi. Uh-huh.
Ni singeli ambazo mimi nimezikategori, ndio maana ukija katika anga hiyo mzee unakula makofi mengi ukimshika D-Voice, yani ukija uje na heshima na taazima kwa sababu huko nimejiandaa na kuchapia mavesi mzee.
Eh, mm.
Sure.
Okay.
Kama ukijua mimi baada ya miaka yote ya singeli, mwaka ambao nimeanza kufanya vizuri kwenye singeli ndio mwaka ambao Diamond akaona jicho la singeli kwamba singeli ni biashara.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Diamond akaamua.